Ni afueni kwa kina mama kutoka wadi ya Lumakanda baada ya serikali ya kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na shirika la Jacaranda kufungua chumba maalum cha kina mama kujifungulia kwenye hospitali ya Lumakanda. Mwanahabari wetu Fidel Mbaraka na taarifa hiyo.
Akizungumza katika hospitali ya Lumakanda, eneo bunge la Lugari, wakati wa ufunguzi wa chumba hicho cha kina mama cha kujifungulia, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa anasema kuwa serikali yake kwa ushirikiano na shirika la Jacaranda wamehakikisha wakazi wa maeneo hayo hawatabiki tena katika kutafuta huduma za matibabu.
Tukishirikiana na ndugu zangu wa Jacaranda na Thinkwell, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kina mama wetu wako na mahali pazuri pa kujifungua, ili in the next 5 years we want to reduce the mortality rate hapa Kakamega County.
Aidha, Gavana Barasa ameahidi kuwekeza katika hospitali ya umma katika kaunti ya Kakamega, akiwataka wasimamizi wa hospitali zote kaunti hiyo kuhakikisha hakuna dawa zozote zinaibiwa na vifaa vingine vya matibabu.
Mimi nashukuru sana shirika la Jacaranda. We have invested over 223 million Kenya shillings in upgrading our health facilities, kwa sababu mambo ya afya is my first agenda. Na licha ya upgrade our maternity wings, we are also making sure all our facilities ziko na maji. And I want to announce here today ya kwamba Lumakanda have already ordered our chief officer na waziri to make sure that we have a borehole hapa Lumakanda Hospital.
Naye naibu mkurugenzi wa shirika la Jacaranda Daktari Job Makoe amewataka akina mama kufika katika hospitali hiyo kupata huduma bora, na haswa akina mama wajawazito, kwa kile anasema kitasaidia katika kupunguza maafa yanayotokea wakati wanajifungulia nyumbani.
Ni kusema kuwa tunawahimiza sana wamama wale kwa hii county. Tumejenga hospitali, tumeequip hospitali, tuna train madaktari wako hapa. Tafadhalini tumieni hizi services. Don't deliver at home.
Kutoka eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.